Huo tutaupokea kutoka kwa ndugu zetu kutoka wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi kwa ujumla katika eneo kwamba tuwaombe sana tuweze kuwa na mapokezi kwa wingi, hata tukishindwa kufika pale, lakini njiani tuweze kushiriki kwa pamoja na kuweka chama chama. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya hii ya Tanga. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kilomita 99.3 na utapita katika tarafa 4, kata 14 na mitaa 81. Mwenge wa Uhuru utapitia jumla ya miradi 8 ambayo ina thamani ya jumla pesa ya Kitanzania bilioni 11 milioni 900 498 laki 7 na 87 na 209. Mwenge wa Uhuru pia utahamasisha shughuli mbalimbali za wananchi ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu wa 2024, tarehe itapangwa. Na uhamasishaji huu utafanyika chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kitu ambacho nitawaomba sana waandishi wa habari muhamasishe na kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu mafanikio ya nchi na maendeleo ya wananchi ni kupitia serikali za mitaa. Watakapochagua viongozi wanaofaa ndio watakaonyanyua katika kutatua matatizo yao pamoja na mafanikio katika nchi yetu. Pia Mwenge wa Uhuru ukiwa katika wilaya ya Tanga utahamasisha mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, malaria, dawa za kulevya ambayo ni tatizo kubwa sana lililopo katika wilaya yetu, lakini pia dhidi ya rushwa. Aidha, Mwenge wa Uhuru utahamasisha uzingatiaji wa lishe bora na hasa kwa watoto na shule zetu za msingi na sekondari. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa ratiba ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 katika wilaya yetu, mara baada ya mapokezi, Mwenge wa Uhuru utafanya shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Mwenge utakagua namna halmashauri ya jiji la Tanga inavyotunza mazingira na kudhibiti taka na taka ngumu katika dampo la kisasa eneo la Mpiana na kupanda jumla ya miti ya matunda 50. Kwa hiyo watakapofika wataangalia jinsi gani ambavyo tunasindika taka ngumu, lakini pia utunzaji wa mazingira eneo lile tutapanda miti 50 pamoja na tuna miti mingine almost karibu 300. Kwa hiyo utakuwa na uzinduzi wa miti ya matunda pia, kwa sababu muda mwingi tunashauri kwamba katika utunzaji wa mazingira tuwe na miti ya matunda pia. Pia Mwenge wa Uhuru utafungua mradi wa maji katika mtaa wa Putin wenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 2 milioni 352 na laki 2 na 500, ambapo kuna mradi ambao unatoka eneo la Pande na pia umekuwa na shida ya maji ambao utaenda mpaka kwenye mradi wa bomba la mafuta. Kwa hiyo vijiji hivi vya jirani Putin, Ndaoya pamoja na Chongoleani vitafaidika na mradi huo. Kwa hiyo mradi huo kwa sababu utakuwa umefikia pale, kwa hiyo wataenda kukagua na kuzindua maji kuanza kutiririka na itapunguza zaidi mgao wa eneo hilo. Mwenge wa Uhuru pia utakagua miti 300 iliyopandwa wakati wa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika shule ya sekondari Kiomoni. Tuna shule ya sekondari ya Kiomoni ambayo ni mpya, ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo tutakuwa na upandaji wa miti 300. Kwa hiyo watakagua pale na katika eneo hilo na pia watapata kifungua kinywa. Kwa hiyo lakini sehemu moja wapo itakuwa ni ukaguzi wa miti hiyo. Pia Mwenge wa Uhuru utatembelea kituo cha watu wenye mahitaji maalum, yani YDCP, kilichoko kata ya Central, kilichopewa wataalamu wanne wa halmashauri ya jiji la Tanga, ikiwa ni juhudi za kushirikiana na wadau katika kuibua na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Pia Mwenge wa Uhuru utapokea taarifa ya halmashauri inapopambana dhidi ya dawa za kulevya. Wengine naweza kuirudia. Na pia unajua katika kituo chetu cha watoto walemavu, serikali kwa kujua umuhimu huo ilitoa support kwa baadhi ya wataalamu ambao wanashirikiana, ambao wanatengeneza viungo bandia, lakini mazoezi kuweza kusaidia na kupromote kama sehemu ya serikali katika kituo hicho. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru utapita pale na kuangalia shughuli zinazofanywa, shughuli za tiba, lakini pia wanapopata tiba kuendeleza watoto wenzetu ambao wenye mahitaji maalum, kuweza kuwafundisha namna gani ya kuweza kujitegemea baada ya kusubiri kwamba wanategemea wakakae barabarani na kuanza kuomba. Pia Mwenge wa Uhuru utatembelea shughuli ya vijana waliokopeshwa shilingi za Kitanzania milioni 20 na halmashauri ya jiji ambao wana kituo cha Kaush, lakini pia kuziba matairi ambacho kiko eneo la Mkwakwani karibu na eneo la Lelu. Kwa hiyo itaonyesha jinsi gani ambao vijana baada ya kukaa mtaani na kufanya vurugu na kutumia dawa za kulevya na kushinda kwenye vigodoro, kumbe wanaweza wakakopeshwa na serikali na wakafanya kitu kitakachowaingizia nini? Pesa na kuachana na tabia ambazo haziko sahihi. Pia Mwenge wa Uhuru utazindua mradi wa ufuaji wa umeme wa jua kwenye kiwanda cha PPTL kwenye thamani ya jumla shilingi bilioni 6 laki Bilioni 6 milioni 760. Mwenge wa Uhuru pia utafungua madarasa manne ya shule ya msingi Majengo yenye thamani ya shilingi milioni 100. Na katika shule hiyo na shule hii, umuhimu wa shule hii ni kwamba ilikuwa katika hali mbaya, lakini halmashauri iliweza kutenga mapato ya ndani kuweza kubomoa ile madarasa na kujenga madarasa mengine ambayo ni ya kisasa na ni mapya na ambayo Mwenge wa Uhuru utaenda kwenda kuyazindua. Lakini pia katika eneo hilo utapokea taarifa ya lishe na pia utapokea taarifa ya mapambano dhidi ya ukimwi katika halmashauri ya jiji la Tanga. Mwenge wa Uhuru pia utakagua madarasa mawili na ofisi ya shule ya msingi Mnyanjani yenye thamani ya shilingi milioni 50 ikiwa ni kukagua miradi iliyozinduliwa na Mwenge wa Uhuru 2023. Hapo ndugu zangu, labda nijaribu kueleza tu kwamba ukaenda Mwenge wa Uhuru unapozindua mwaka huu, kwa mfano umezindua mradi labda madarasa, unapo mwaka kesho itabidi baadhi ya miradi ambayo imeshazinduliwa inabidi wapitie kuangalia, tulichozindua, je, kinaendelea hivyo hivyo au kuna mapungufu au vipi? Kwa hiyo utaratibu huo unafanya kwa sababu yuko nyuma tumekuwa tukizindua miradi ila kama ilikuwa ni jiwe la msingi, wakishapita ndo basi hakuna maendeleo yote. Kwa hiyo umekuwa na utaratibu wa kupita tena baadhi ya miradi kukagua, je, baada ya uzinduzi au weka jiwe la msingi imeshamalizika? Kwa hiyo kutokana na hilo utapita katika haya madarasa ya shule ya msingi Mnyanjani. Pia Mwenge wa Uhuru utafungua klabu ya wapinga rushwa na dawa za kulevya katika shule hii na kupokea taarifa jinsi halmashauri inavyojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka huu ambao unategemewa kutokana na tarehe itakapotangazwa. Ndugu wanahabari, Mwenge wa Uhuru pia utaweka jiwe la msingi katika zahanati ya Mzingani yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 150. Aidha, Mwenge wa Uhuru utapokea taarifa ya mapambano dhidi ya malaria hapo katika eneo la zahanati ya Mzingani. Aidha, Mwenge wa Uhuru utakagua mradi wa barabara ya Askari na Lumumba yenye kiwango cha lami yenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 249 laki 471 na 144 ikiwa ni ukaguzi na uendelevu wa mradi uliowekwa jiwe la msingi mwaka 2020. Kama nilivyozungumza hapo nyuma kwamba barabara hii iliwekwa jiwe la msingi mwaka jana, lakini imeshakamilika. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru utapita tena kuhakikisha kwamba je, tumeweka jiwe la msingi, mradi huu umekamilika kutokana na hali yaani wakati wanaweka jiwe la msingi. Kwa hiyo ni mojawapo katika miradi ambayo inapita kwa ajili ya kujihakikishia kwamba tulichozindua au tulichoweka jiwe la msingi ni hivyo kilivyo. Kwa hiyo itakuwa hapo. Lakini pili, Mwenge wa Uhuru pia utafungua barabara ya Jumbe na Dunia ambayo hii ni mpya yenye jumla ya urefu wa kilomita 1.2 kiwango cha lami yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 817 laki 1 na 14 na 656. Aidha, Mwenge wa Uhuru utapokea risala ya utii ya wananchi wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mwenge wa Uhuru utakagua kongamano la vijana pamoja na kukagua shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo la Mkesha. Pia niwaalike sana vijana muweze kuhudhuria na kuangalia, kutakuwa na kongamano la vijana katika eneo hilo, na ambapo tutakuwa na vijana zaidi ya 1000 ambao watakuwa katika kongamano hilo na tukuweza kujifunza vitu mbalimbali.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.